من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo bado tunazungumzia na mambo ya Los Angeles, yale matokeo ya Los Angeles. Los Angeles imetokea matokeo makubwa sana na ya hatari sana, na tunaweza kusema hayatatoka tena ndani ya historia ya dunia, hayatatoka tena, kwa sababu huko nyuma tulikuwa sisi ndani ya vitabu vyetu tunaona tu Allah akaangamiza hapa kwa upepo, Allah akaangamiza hapa kwa moto, Allah akaangamiza hapa. Luti wao waliangalizwa kwa moto, kwa moto, ndio hatima yao. Tumefahamiana. Allah aliona kwa haya, kwa wanaoyafanya nitumie moto. Ndugu zangu, wapenzi na wa Bilal Online TV, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha mwanadamu, na amemfadhilisha mwanadamu kutokana na kumpa akili. Baada ya mwanadamu kupewa akili, ndicho kilichofanya akawa yeye ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe wote. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa aitumie akili yake, na ndio maana Allah kila akitaka kumlaumu mwanadamu anamlaumu kupitia akili. Afala yaqilun, afala yatadabbarun, hivi hawa watu hawana akili? Je, hawana mazingatio? Kwa hivyo Allah anaituhumu akili, anaituhumu akili. Na akili aliyompa Mwenyezi Mungu aliyompa mwanadamu inamtosheleza kumuongoza, inamtosheleza kumwambia kwamba hili unalolifanya baya, inamtosheleza kumwambia hili unalolifanya zuri. Haiwezekani mtu mwenye akili akafanya baya halafu akawa hajui kama anafanya baya. Ina maana hawa Waisraeli wanaoyafanya duniani yote wanajua ndani ya akili zao kwamba wanafanya mabaya, wanafanya mabaya. Na ikiwa mtu amekataa kuitumia akili yake vyema, akafanya anavyotaka yeye, basi mtu huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa hana thamani. Mwanadamu atakuwa ana thamani pale atakapoitumia akili yake vyema. Tumefahamiana. Lakini akiitumia vibaya, akawa hakutaka kuifuata ushauri wa akili, hakuutumia, kafuata matamanio yake, basi mbele ya Allah atakuwa hana thamani mwanadamu huyu. Siku moja Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alimuuliza Mwenyezi Mungu, akamwambia, ya Allah, unawaumba watu halafu mwisho wakiondoka siku ya kiyama wachome moto? Maanake Musa aliona kuchoma moto kwa mwanadamu ni jambo la hatari sana, ni hatari sana. Ikamjia huruma, akamwambia, akapenda kumweleza Mwenyezi Mungu ili aondoshe adhabu ya moto kwa binadamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumsikia Musa anasema maneno yale, alifahamu. Akamwambia Musa, hebu sizani hii mwaka huu na kuomba lima ngano, lima ngano. Musa akaingia kulima ngano. Baada ya kulima ngano, Musa akapata ngano nyingi. Basi alivyopata ngano nyingi akatengeneza na nini, akaiparua, akafanya kila kitu, akaipeta, halafu yakabakia yale makapi. Makapi akaweka pembeni. Baada ya kuweka makapi pembeni, yale mapumba pumba nini akatupa pembeni. Allah akamuuliza, Musa, hivi haya mapumba wewe hukuyatolea nguvu? Akamwambia, natolea nguvu. Sasa hivi unayafanya nini? Akamwambia, nayachoma moto. Kwa nini unayachoma moto na wewe ulitumia nguvu zako katika haya mapumba? Akasema hayana maana. Akasema basi na mimi nakujulisha, mtu ambaye atakayekataa kutumia akili yake mpaka akajipeleka kwenye ukafiri, mpaka akawa yeye manake kanisahau mimi, kaona bora aabudu jiwe, bora aabudu sanamu, bora aabudu binadamu miziwe, kwangu mimi mtu huyu basi ni sawa sawa na pumba. Musa akasema, Mwenyezi Mungu, nimetubu na nimefahamu. Kwa hivyo akili ndio kitu cha maana. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua adhabu yake atakayoitoa ni adhabu kali sana kumpa mwanadamu huyo huyo aliyokataa kutumia akili yake, atampa adhabu. Kwa hivyo na subira yake Allah, na subira yake akaifanya iwe kubwa vile vile. Kwa nini kaifanya iwe kubwa? Kaifanya iwe kubwa kwa sababu anajua Allah adhabu atakayompa huyu mwanadamu ni kubwa sana.
Kwa hivyo bora ampururie muda, asa pengine anaweza kufanya nini? Anaweza akazinduka kufuatana na akili. Na mtu kama haitumii akili yake mbele ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasema ulaika kal an'am bal hum adhallu. Mtu ambaye hatumii akili, Allah anasema huyo ni kama mnyama. Tena bora mnyama yeye, huyo mwanadamu atakuwa akapotea. Ndio haya leo tunayaona. Bora ya mnyama anafanya ya afadhali kuliko wanaofanya Wayahudi. Kwa hivyo Allah ikishafika muda wake akisema sasa anataka kufanya nini? Anataka kuhukumu hapa hapa duniani, basi anavyofanya ni hivyo. Kama walivyohukumiwa watu wa Luti, wakahukumiwa moto, basi na huku nako vile vile duniani, hapa hapa duniani wako watu kutokana na walioyafanya mazito mabaya, nao wanahukumiwa moto vile vile. Kwa hivyo yanachomwa majumba yao, yanachomwa mahospitali yao, anayechoma ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu kwa sababu hawataki kuzitumia akili zao, na wanajua watakapozitumia watajua kwamba hapa sisi kwa kweli tumemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wao hawataki, hawamtambui Allah, wanatambua shetani, wanatambua watu binafsi, wanatambua masanamu. Kwa hivyo moja kwa moja suala la kuhukumiwa wao, suala yatakayowafika hawawezi kuyakubali kwamba haya yametokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah amshampa mtu akili akajua hili jema hili baya, basi moja kwa moja huyu mtu ajue amejiweka mahali pa hatari. Kwa sababu gani? Atakapofanya mema atalipwa mema, na akifanya mabaya basi ajue jawabu yake itakuwa mbaya vile vile. Leo tunaona namna gani Los Angeles inavyoteketea. Inateketea kufuatana nini? Watu wake hawakutumia akili. Watu wake Mayahudi wametumia shahawa nafsi, yani watu wengine wote waumie, watu wengine wote wafe, watu wengine wote waangamie, Wapalestina waangamie, wafe, waingie ndani ya dhiki, lakini wao wapate maisha yao ya kidunia. Sasa mwanadamu akifika namna hii, ndio yale ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye hatizami chochote, yeye anachotizama ni maisha yake tu. Haizuri dunia nzima iangamie, lakini yeye awe hai, afanikishe yake. Mwanadamu akifika namna hii, Allah anasema ulaika kal an'am bal hum adhallu, watu wa namna hii ni kama wanyama, bali afadhali hata ya mnyama, wao wamepotea. Kwa hivyo wakishapoingia watu ndani ya kundi la kupotea, Allah akatia adhabu yake, anatia adhabu inayokuwa kubwa. Na ndio tukasema haya yaliyotokea leo Los Angeles, yaliyotokea ni kutokana na maovu wanaoyafanya, Wao wanakaa, wanastarehe, wanalewa, wanakunywa pombe, wanazini, wanacheza marumba, wanafanya na nini, lakini huku wameweka kitengo maalum cha kuwakandamiza watu na kuwaua watu na kuwanyang'anya watu mali zao na kuwanyang'anya watu nchi zao. Ulaika kad adab. Basi Allah hawezi kufanya huruma kwa watu wa namna hii. Na Allah anasema hao ni kama wanyama, ulaika kal an'am bal hum adhallu, hao ni kama wanyama, lakini afadhali ya wanyama, wao wamepotea. Sasa ndugu zangu, watu hawataki. Leo ukitizama Marekani na Mayahudi wote kwa kuwa hii ni adhabu ya Mungu, na wao Mungu hawakumtambua ndani ya nafsi zao. Mdomoni yumo bila shaka, ndani ya midomo yao yumo Mungu, lakini ndani ya nafsi zao hayumo, na wala hawakubali kufuata ya Mungu, kwa sababu kama wangekubali kufuata ya Mungu, alhamdulillah, dunia ingekuwa shwari. Leo kila watu wanapoumia, wanapokufa, wanapouliwa, wanaponyang'anywa mali zao, basi pana mkono wa Marekani, pana mkono wa Yahudi. Sasa basi kama ni hivyo, wao kwa kuwa washamkana Mungu na majanga yashawakuta, sasa wanachofanya watatupia mahali pengine. Sasa ukitizama wao sasa wanawakamata watu wa barabarani, wale wanyonge wale, wanasema hawa, huyu na huyu na huyu ndio wametia moto. Ukiutizama moto wenyewe, moto haiwezekani hata moto wa hawa kuunguza nyumba moja, ya tena sio ya hapa, haiwezekani. Lakini leo mamaili kwa mamaili yameunguzwa, lakini kwa sababu hawataki kuonesha kwamba wanaadhibiwa na Mungu, wanakamata watu binafsi. Huyu ndio kati ya moto, huyu ndio kati ya moto. Ulaika kal an'am bal hum adhallu. Kwa Kwa sababu gani? Wamemkataa Mungu. Kwa hivyo na ukweli wa Mungu wameukataa, na adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima waikatae vile vile. Sasa wanachofanya ni hivyo, wanawakamata watu. Kesho na kesho kuta utakuja kusikia wamebadilisha Wamarekani. Pengine utamsikia Biden anasema haya ni mambo yametoka kwa magaidi. Magaidi ndio wamefanya. Ataacha watu, atakamata magaidi. Kesho kuta utakuja kusikia haya mambo wamefanya wa Palestina. Kesho kutwa mtondogoo utakuja kusikia haya mambo yamefanywa, waliochoma moto ni wa Yemeni. Kesho kutwa utakuja kusikia wote watatupia, kila watu watatupia. Lakini ukweli uko pale pale, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu kutokana na walioyafanya. Sasa wanabadilisha. Kesho kutwa utakuja kusikia Yemen. Ukikaa kidogo utakuja kusikia haya mambo yamepangwa na Putin, ndio kapanga mpango huu Putin kwa ajili ya Marekani. Mara utakuja kusikia haya mambo bana yamefanywa na Iran. Watayapeleka mule mlimokuwa hamfai kupelekwa, lakini ilmuradi waepushe ile kauli kwamba aliyoyafanya haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yatabaki kwamba Allah ndiyo kafanya, na kafanya baada ya kuwafanyia watu wenye akili, lakini wamekataa kuzitumia akili zao vyema. Kwa hivyo tunasema ukafiri ndivyo ulivyo hivyo, ushetani ndivyo ulivyo hivyo, haukubali. Wao wanaona bora lawama kuliko fedheha. Yaani kwao kulaumiwa kwa kuua watu, kwa kufanya hivi, wao kwao wanaona ni bora hilo kuliko kuja kupata fedheha. Fedheha kwao wanaona ile kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukubali kwamba walioyafanya ni malipo anawalipa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwao hii kwao itakuwa ni fedheha. Kwa hivyo hawakubali, watatafuta pa kutupia majanga yao. Mara Marekani watasema, mara waliotufanyia hivi majambazi, mara waliotufanyia hivi magaidi, mara waliotufanyia Iran, mara waliotufanyia Putin, mara waliotufanyia basi, watatupa, lakini bado ukweli uko pale pale, na warning ya Allah ndio ile ile. Watu wanatakiwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamwogope Allah na waheshimu haki za watu, waheshimu haki za watu, waheshimu nini za watu. Kwa hivyo wakikataa, basi wajue kwamba mambo yatakavyokuwa juu yao ni hivyo. Kwa hivyo tunasema Los Angeles bado imo ndani ya kuungua kwa moto. Hatusemi kwamba hili tunafurahia, hatusemi, lakini tunachosema watu wajifunze. Watu wajifunze kuheshimu ubinadamu. Wakiheshimu ubinadamu na Allah atawaheshimu. Lakini kama hawakutaka kutumia akili zao, wakazitumia vibaya, Allah analaumu akili. Allah analaumu akili. Afala taakilun, hivi hawa hawana akili? Anasema hawana akili, manake kawapa akili lakini hawataki kuzitumia. Sasa hawana akili, hawajui kwamba wanayofanya haya ni mabaya naye atawaangamiza, hawajui. Kwa hivyo wajue wanadamu, wajue kwamba Allah anatizama akili. Na tunamalizia kusema kila mwanadamu kabla hajenda mbele kutizama au kumfuata yule anayemfuata, kwanza aitumie akili yake. Kama hukuitumia akili yako, basi utavutwa na anayeabudu sanamu, na wewe utaabudu sanamu. Kama hutumia akili yako, utavutwa na anaabudu shetani, na wewe utaabudu shetani. Na Allah ataenda kukutupa motoni kwa sababu hukuitumia akili yako. Allah anatoa jua mashariki, anapeleka magharibi, kaeka ndani ya dunia hii ukubwa wake wote, makontinenti yote kaekea taa moja tu ya mchana inaitwa jua. Jua ndio inafanya kazi dunia nzima, inafanya kazi jua dunia nzima. Na kama ingekuwa dunia, ingekuwa ili jua linahitajia mafuta, basi pengine dakika moja ingehitajia mapipa pengine milioni 70 ili lipate nguvu la kutoa nguvu ya kutoa nguvu tukanufaika sisi hapa duniani. Lakini kalitengeneza Mwenyezi Mungu na kalitengeneza katika mpango ambao tunanufaika sisi wote. Akatengeneza na mwezi pia, kauweka angani huko, na mwezi unafanya kazi ya kutusaidia sisi. Sasa je, iweje tena, iweje kwamba aliyotufanyia haya na akasema mimi ndio Mungu wenu, eti tumuache tuabudu sanamu? Yaani mtu hapa sasa hakutumia akili yake. Iweje aliyetufanyia haya yote na akasema mimi ndio Mola wenu, na akajalia kufuatana na hili jua ndio yanapatikana maisha, ndio yanapatikana maisha, yanapatikana cha vyakula, matunda na kila kitu yanapatikana. Sasa je, iweje tena sisi leo eti tumsahau tukaabudu sanamu, Tumsahau tukaabudu shetani. Kwa hivyo hawatumii watu akili. Na Mtume Mwenyezi Mungu anasema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakaokuwa hawakuzitumia akili zao basi hawa hawana thamani kwake. Kwa hivyo tunasema watu tutumie akili zetu, tutumie akili zetu. Vingine ndio itakuja kuwa dola kubwa kama Marekani, sasa haina pa kushika. Mara itasema jambazi, mara itasema magaidi, mara itasema Yemeni, mara itasema Palestina. Basi itasema inavyotaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakutumia akili zao. Kwa hivyo tunasema Los Angeles sasa hivi inaendelea kuungua moto, na tunasema hii ni adhabu kutokana kwa Mwenyezi Mungu, na kitakachowasaidia wao ni kutubu. Marekani lazima itubu, na Ufaransa itubu, na wengine wote watubu ili wapate nusura ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.